Ndugu yangu, kwanza pole.
Naam ndugu.
Lakini nimshukuru Mungu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na ungeliona, lakini kwa sababu ulikuwa umechelewa kidogo kuzinduka, kwa sababu operation ilikuwa ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi niitoe, na nadhani ufanye mazoezi wiki ili urudi tuone kama umeweza kufanikisha kuishi na hiyo figo moja.
Figo?
God have mercy upon us.
Jamani. Ni jino au figo?
Ina maana wafigo sio wewe?
Jamani, ndio maana najiuliza mbona kila ninapozidi kuongea meno yangu yako vile vile. Kwa hiyo umenipiga nusu kabudi, unaweza yaani figo jino, hebu nani ongea vizuri hapo.
Kumbe wafigo kumbe wewe kaka. Sasa mbona umekaa nyuma?
Sasa mimi na figo ni. Ndio maana naona mbona hii imechukua muda mrefu ni tofauti na meno mengine.
Sasa basi tufanyaje? Au tuliweke jino kwenye figo?
Ili ling'ate na figo iliyobaki. Sasa
Au tuliandike hii figo iliyobaki kwamba hizi ni figo mbili tu?
wakati imebaki moja na najuaje kama na yenyewe imeshaharibika? Nilikwambia jino mara jino jino we rara jino jino rara, matokeo yake nanitoa figo kweli ndugu yangu.
Au nikuwekee la kike lile?
Hasa rafiki lile limeshaoza ndugu yangu, nataka niendelee kuharibika kama yule ulikuwa unamng'oa mimi yule, jamani kweli.
Tunaliandika kwamba hili ni figo la mtumishi.
Lakini ndo limeshaoza, unanikia uozo ina maana.
I'm very stupid. I'm very foolish.